Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah, ndugu zanguni katika imani, sisi tulikuwa na ujumbe mmoja katika jamii yetu hii. Kama tulivyosema, sisi tuna miaka kama 31 toka tuzaliwe na jambo letu hili ambalo lilizinduliwa na mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, wakati huo tukiwa pale katika msikiti wa Idrisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo hili. Waislamu tuna mengi ya kuzungumza katika jambo hili, mengi sana, lakini kwa wakati huu tuliokuwa nao, ujumbe tuliokuwa nao ni huu ujumbe tuliousema hapa, Qur'ani na maadili. Tushikamane na maadili. Ulimwengu utauona unavyokwenda, hauna kificho. Nguvu kubwa sana inatumika katika kubadili mpaka maumbile aliyoyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wamejitoa katika taasisi za kimataifa kwa mapesa mengi na mipango madhubuti ili waubadilishe ulimwengu uende kinyume na maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili jambo linahitaji umakini na utulivu wa hali ya juu kabisa. Wako makini sana. Sasa hivi ukifungua simu yako ya kiganjani, wana rangi zao zile, tunazijua zile rangi zile, rangi za upinde. Ukifungua simu hizi, simu zetu hizi, ukaangalia Gmail ile M ile, utaikuta imepewa rangi hizo. Wewe angalia tu vitu vya simu vyote utavikuta vimewekwa katika rangi hizo. Yaani watu wamejipanga katika mpango uliokuwa mzuri kabisa, si kwa jambo jingine, bali anayelengwa hapa ni wewe mwenyewe, mtoto wako, mtoto wa jirani yako na jamii yetu kwa ujumla wake. Kuna wenzetu wengine wameshastaslimu, wamekubali, wamekaa mkao wa kuendeshwa vile wanavyotaka wao. Sisi kama Waislamu tuna dira yetu na uongozi wetu. Mashekhe waliozungumza hapa wamelizungumza vizuri sana swala la maadili. Na maadili yetu sisi yanatoka ndani ya Qur'an. Na ndiyo maana hadithi aliyoizungumza Sheikh Walidi, watu wakienda kumuuliza Mtume tabia zake ni zipi huyu, Mama Aisha alifupisha yote akasema kana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia yake ni Qur'ani. Hii michezo tunayoicheza hii, tunatakiwa tushirikiane kwa kiwango kikubwa, si kwa maslahi yetu sisi wenyewe, bali kwa maslahi ya hii jamii ambayo tuliokuwa nayo. Huu tunatoa msisitizo mkubwa sana. Tusiangalie labda tunawashindanisha watoto hivi tunaishia hapa hapa tu. Hapana, lengo letu ni kufika kule katika tabia zao, na hakuna kitu kitakachowatengeneza hawa zaidi ya Qur'an. Sisi tuna umri wa miaka 31 katika mashindano, lakini mashindano yanaambatana na malezi na kuhifadhisha watoto Qur'an. Tumehifadhisha wengi sana, wengi, maelfu toka tulipoanzia kule mpaka sasa hivi, maelfu. Tuna experience ya kuona Qur'ani na kawaida ya kumfinyanga mtu na kumweka vizuri. Tumeiona, si kwa kuambiwa na watu, bali kwa kuwa na experience ya matukio ambayo tuliyokuwa nayo. Vijana wengi wanabadilika, wanakuwa wako wazuri, kwa sababu Qur'ani yenyewe kama Mwenyezi Mungu anavyosema ni shifa. Ile Qur'ani Mwenyezi Mungu ameipa jina la shifa, ni dawa. Mtoto akichukua ile mujarradi kuiweka tu katika kifuani, hata kama hajajua chochote, hajafanya kitu chochote, itamkinga na mambo ya haya ambayo tunayokwenda nayo. Wallahi dunia yetu inaelekea pabaya, lakini tuna liwazo ambalo la kujiliwaza nalo. Pamoja na ubaya huu ambao uliokuwepo wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakati ule wa ujahilia ilikuwa inaitwa, Hali ilikuwa mbaya zaidi kuliko hii ambayo tunaizungumza hivi sasa. Ufisadi ulikuwa umetawala, mambo ya ovyo yalikuwa yametawala, uasharati ulikuwa mkubwa sana. Tunaambiwa ile katika jiji la Maka wale wenye kuhusika na uasharati walikuwa wanaweka mpaka bendera ili mtu ajue pale kuna mtu muasharati, ili aweze yani ilikuwa vurugu vurugu iliyokuwa haina mpaka. Lakini Mwenyezi Mungu akataka kuokoa umma huu, akatuletea Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa misingi mizuri tu. Alisimama vizuri na misingi ikawa vizuri, aliunusuru umma. Wale Waarabu wale walikuwa na vita, tunaambiwa kuna vita vilikuwa vinapigana karibu karne nzima. Mtoto anazaliwa anakuta vita, anakufa, mjukuu wake anakuta vita, anakufa. Dahis wal Ghabara, Harbul Basus, mtume zote zile alizimaliza. Wale ambao waliokuwa maadui wakawa marafiki, wanapendana kabisa. Watu wanahama Maka wanakwenda Madina, vita ndio wakati huo ipo, lakini mtume anawakutanisha wale, anawapa udugu, wanapendana, kila mmoja anamchukua ndugu yake na kila mmoja anamuonyesha mwenzie biashara na vitu vya namna vile. Ni vitu ambavyo vilivyokuwa hauwezi kutasawari mwenye kuisoma sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ni liwazo kwetu sisi, kama tutashikamana na Mwenyezi Mungu na kitabu chake hiki tukafanyia kazi katika mazingira ambayo anayoyaridhia yeye Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atatunusuru. Lakini tukiacha tukasema tunaacha hivi hivi, wenzetu wanatufanyia kazi. Wanatufanyia kazi. Watu wamegundua mambo mengi yanafanyika, yanakuja, lakini tukiwawekea kinga katika nyoyo zao, hiyo kinga itakuwa kama hirizi. Nazungumza lugha kama hirizi vile. Ni hii Qur'ani, tuiweke katika moyo wao, huku tukimfundisha maana ya Qur'ani na matendo mazuri, tunaweza tukaweza kuokoka na jamii na jambo hili. Mimi niombe Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, tupelekee salamu huko kwa mabwana wakubwa, waone namna gani wanazichangamkia hizi harakati hizi, kwa sababu hizi ndio zinazotengeneza raia wema. Tutengeneze raia watakaokuwa nzuri, wazuri wa kuweza kuinusuru hii jamii ambayo tuliokuwa nayo, tuweze kuvuka katika matatizo haya ambayo tuliokuwa nayo. Mwisho kabisa, ndugu zanguni katika imani, leo hii kama sikosei, kwa taarifa tulizokuwa nazo, ndiyo miaka miwili toka kiongozi wetu mkuu wa nchi Daktari Mama Samia Suluhu Hassan aweze kuchukua nchi, si ndio eh? Leo hii ni mwaka wa pili toka achukue nchi. Ni jambo kubwa, si jambo la kunyamaziwa, ni jambo la kushukuriwa kwanza, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema idhibitini neema mliokuwa nayo kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi tunazingatia mama ni shukurani, ni neema. Tunajua tumepita katika mazingira gani na namna gani, sasa hivi tuko katika mazingira gani. Tuna haja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuna haja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ambayo tuliyokuwa nayo. Na sio kumshukuru tu Mwenyezi Mungu, bali tuna haja ya kukaa vikao vya siri na dhahiri kumwombea mama huyu mchapakazi. Kazi zake zinaonekana, maendeleo yake yanaonekana, vingi amevifanya na bado kuna mengi ambayo yanayofanyika na yanayohitaji kufanyika. Lakini kila palipokuwa na kheri hapawezi kukosekana na shari. Wa kullu dhi ni'matin mahsudu, kila neema lazima iwe na hasadi. Sisi kama vijana wa Qur'ani tunamuombea mama yetu, Mwenyezi Mungu amthibitishe katika kazi yake, ampe mwelekeo uliokuwa thabiti, awape nguvu wasaidizi wake ili waweze kufanya kazi ambazo zilikuwa nzuri, ili tuweze kuvuka katika ili janga ambalo tuliokuwa nalo, tunalokwenda nalo. Lakini niombe samahani kwa waandaaji wa jambo hili. Mimi nimuombe rafiki yangu, ndugu yangu Sheikh Uthman Khamisi aje kufanya dua. Natoka katika protocol, lakini naona dua ni kitu muhimu. Sheikh Uthman ibn Khamisi uje kumwombea mama yetu dua kwa haya ambayo yaliyopita. Baada ya kusema haya, nawashukuruni sana. Mwenyezi Mungu atawajaza kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.